Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo? Karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari iliyoko hivi sasa bwana ni kuhusu klabu ya Young Africans, klabu ya wananchi kuweza kukaa chini na kuweza kutuma ofa yao kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns kuweza kuinasa saini ya mchezaji ambaye ni hatari sana katika klabu hiyo Mamelodi Sundowns, ambaye anafahamika kwa jina la Marcelo Allende. Na kabla tujakuzungumzia taarifa hii kiundani zaidi, ndugu wanamichezo, tukukumbushe kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia tuendelee kushukuru wewe ambaye tayari ushatuchagua na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Na huku tukisogezea taarifa hii kiundani zaidi ambayo inahusu klabu hiyo ya Young Africans, klabu ambayo sasa hivi inapendwa sana Afrika, klabu ambayo sasa hivi inafuatiliwa sana Afrika, klabu ambayo imepata umaarufu kwa muda mfupi tu katika msimu huu, lakini pia klabu ambayo sasa hivi imebakiza mechi moja tu iweze kujitangazia kuwa bingwa katika mashindano ya NBC Premier League. Hiyo ni klabu sio nyingine, ni klabu ya Young Africans. Sasa uongozi wa klabu hiyo ya Young Africans hatima yake wameweza kukaa chini na kuweza kujadiliana katika swala zima la usajili. Tunaona kwamba msimu huu unaelekea mwishoni kabisa ukingoni, huku dirisha kubwa la usajili likikaribia kuweza kufunguliwa. Uongozi huo umeweza kukaa chini na kuweza kujadiliana kuweza kutafuta wachezaji ambao watakuwa ni hatari sana na wachezaji ambao watakuja kuleta faida nzuri katika klabu hiyo ya Young Africans na wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya Young Africans. Hatimaye uongozi huo umekaa na kujadiliana na kuweza kutuma ofa yao nono katika klabu ya Mamelodi Sundowns baada ya kuona mchezaji ambaye ameweza kuwavutia na mchezaji ambaye wanaona kwamba anaweza kufaa kuichezea klabu hiyo Young Africans, na ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana, ni mchezaji ambaye atakuja kuleta matunda katika klabu hiyo Young Africans. Hatimaye wameweza kutuma ofa yao katika klabu hiyo Mamelodi Sundowns kuweza kumnasa midfielder ambaye ni mchezaji hatari sana ambaye anafahamika kwa jina kamili la Marcelo Ivani Allende Bravo, hilo likiwa ni jina lake kamili kabisa, huku mchezaji huyo akiwa amezaliwa Aprili 7 mwaka 1999 akiwa amezaliwa kutoka kule nchi ya Chile, huku akiwa ana urefu wa futi 5. Ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ni mchezaji ambaye sasa hivi anatumikia klabu ya Mamelodi Sundowns huku akicheza namba 11 katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Hatimaye klabu hiyo ya Young Africans wameweza kumuona mchezaji huyo, lakini pia tunafahamu kwamba katika mechi yao ya mwisho Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo finali, tunakumbuka kwamba mchezaji huyo alionyesha kiwango kikubwa, lakini pia aliwasumbua sana Young Africans, na wenyewe wameona si mbaya kwamba wakiweza kutuma ofa yao ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo Marcelo Ivan Allende. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana ndugu wana michezo, ni mchezaji ambaye ana performance kubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ashachukua tuzo mbalimbali za uchezaji bora katika timu mbalimbali ambazo ameweza kupitia, lakini pia ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, ni mchezaji ambaye anapendwa sana katika klabu hiyo Mamelodi Sundowns. Chukulia mfano kwamba sasa hivi Young Africans yuko vizuri sana, akiwemo Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua wanaiendesha vizuri Young Africans pamoja na Joseph Guede. Young Africans inafanya vizuri sana, lakini pia inapata umaarufu mkubwa sana kupitia wachezaji hao. Lakini sasa mchukulia mfano kwamba atakavyoingia mchezaji huyu Marcelo Ivan Allende ambaye ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana katika klabu hiyo Mamelodi Sundowns na mchezaji ambaye ni tegemezi sana katika klabu hiyo Mamelodi Sundowns, akiingia kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Unaona kwamba Young Africans itakuwa vipi hapo? Kwa sababu sasa hivi tu ni noma sana. Akiingia mchezaji huyo Young Africans itakuwa ni nyingine kabisa. Na hili Young Africans wameliona na hatima yake kwamba kuweza kutuma ofa yao ili kuweza kumnasa mchezaji huyo Marcelo Allende, huku tayari wakiwa washatuma ofa zao katika vilabu tofauti tofauti kuweza kunasa wachezaji tofauti tofauti ili waweze kuja na kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Young Africans. Tunaona kwamba jinsi gani Young Africans wamejipanga katika msimu huu kuweza kusajili viungo hatari hatari sana ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Young Africans na kuifanya Young Africans kuendelea kuwa bora zaidi na kuendelea kufanya vizuri katika mashindano tofauti tofauti ya hapa ndani lakini hata ya nje. Ndugu wana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na swala hili Young Africans kuweza kutupia macho katika klabu ya Mamelodi Sundowns na kuweza kumuona Marcelo Ivan Allende, mchezaji ambaye ni hatari sana, mchezaji ambaye ni tegemezi sana katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, na hatima yake kuweza kutuma ofa yao Young Africans kuweza kumhitaji mchezaji huyo. Tafadhali usisite kudondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kama bado huja subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, sisi hatuna la ziada. Dondosha komenti yako hapo chini, unaona nini na unasema nini kuhusiana na klabu ya Young Africans, lakini pia kuhusiana na mchezaji huyu Marcelo Allende. Basi asante sana ndugu wanamichezo kwa kutufuatilia, na sisi hatuna la ziada, tukutakie tu siku njema.